Watu wawili wamefariki kutokana na majeraha ya risasi wakati wa machafuko yaliyotokea kwenye maandamano yaliyofanyika jijini Nairobi, Kenya hii leo. Maelfu ya waandamanaji wamekusanyika katika hospitali mbalimbali walikokimbizwa watu walioumia wakitaka wasimamizi wa hospitali hiyo kuwahudumia watu wao, lakini pia kuwapatia miili ya wale waliouawa. Polisi waliofuatilia risasi na gesi ya kutoa machozi waandamanaji katika mji mkuu wa Nairobi na miji mingine nchini Kenya ambako maandamano yamefanyika. Makumi ya wananchi nchini Kenya wameandamana pia wakiadhimisha siku ya Sabasaba ambayo miaka 30 iliyopita vijana wa wakati ule waliandamana wakitaka mabadiliko ya katiba ambayo ingeruhusu siasa za vyama vingi. Katika kudhibiti maandamano ya leo, polisi walifunga barabara mbalimbali zinazoelekea katikati ya miji. Maandamano ya leo yamefanyika ili kuadhimisha harakati za ukombozi wa pili wa Kenya mwaka 1990, lakini maduka mengi yamefungwa katika miji mikuu kwa hofu ya machafuko na wizi. Wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wanawashutumu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi, mbali na kuwaruhusu wahalifu kuingilia kati maandamano wanayosema yalikuwa yamepangwa kwa njia ya amani. Kwingineko, ibada maalum imefanyika hii leo jijini London, Uingereza, kuadhimisha miaka 20 tangu shambulizi la bomu kutokea katika jiji hilo na kusababisha vifo vya watu 52. Familia ya wale waliopoteza wapendwa wao, manusura na watumishi wa huduma za dharura wakati huo walihudhuria ibada hiyo iliyofanyika katika kanisa la Mtakatifu Paulo. Walipuaji wanne wa kujitoa mhanga walilenga njia za reli zilizo chini ya ardhi nyakati za asubuhi, wakati watu wengi walikuwa wakitumia usafiri huo wa treni. Watatu walijilipua muda tu walipoingia katika kituo kimoja cha reli, huku mwingine naye akijilipua ndani ya basi moja la abiria. Wizara ya ulinzi inayoendeshwa na Hamas huko Gaza imesema kuwa watu 12 wameuawa na maafisa wa kitengo maalum cha Israel kinachofanya shughuli zake katika eneo hilo. 6 kati yao walifariki katika kituo kimoja cha afya cha wakimbizi wa ndani wa Palestina huko magharibi mwa mji wa Gaza. Katika maeneo ya kusini, watu wawili waliuawa na wengine 20 kujeruhiwa pale walipokuwa wakisubiri kupokea misaada ya kibinadamu katika kambi moja inayosimamiwa na Marekani na Israel. Mazungumzo kati ya Hamas na Israel yameanza tena mjini Doha, Katari, na kutoa matumaini ya kutangazwa kwa makubaliano mapya ya kusitisha vita. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anatarajiwa kukutana baadaye na Rais wa Marekani Donald Trump mjini Washington ili kujadili mzozo huo. Kwingineko, safari kadhaa za ndege zimefutwa katika kisiwa cha Bali nchini Indonesia baada ya mlima mmoja wa volkano kulipuka. Mlima huo kwa jina Lewotobi Laki-Laki ulioko katika kisiwa cha Flores ulilipuka na kuanza kurusha majivu yanayofika takriban kilomita 18 angani. Watu wanaoishi katika kisiwa hicho pia wamehamishwa. Mwezi uliopita safari za ndege katika eneo hilo tena zilisitishwa baada ya mlima mwingine kulipuka na kurusha majivu na kusababisha vifo vya watu 9. Taifa la Indonesia lina milima kadhaa ambayo bado yanalipuka mara kwa mara. Na afisa mmoja mwandamizi wa polisi nchini Afrika Kusini amemshutumu waziri anayehusika na masuala ya polisi nchini humo kwa kuhujumu uchunguzi kuhusiana na mauaji yaliyotokea katika mkoa wa KwaZulu Natal. Kwenye kikao na waandishi wa habari, Jenerali Nhlanhla Mkhwanazi amesema uchunguzi wa mauaji hayo ulifichua kuhusika kwa maafisa wakuu wa serikali wakiwemo wanasiasa, maafisa wa polisi na wafanyi biashara kadhaa ambao wanahusishwa na mtandao mmoja wa ulanguzi wa mihadarati nchini humo. Amesema waziri anayehusika na masuala ya polisi Senzo Mchunu aliagiza jopo lililokuwa likichunguza mauaji hayo kuvunjwa. Aidha, afisa huyo amekanusha madai hayo na kusema kuwa atachukua hatua stahiki ili kujitetea. Wanasiasa nchini Afrika Kusini sasa wametoa wito kwa Rais Cyril Ramaphosa kumchukulia hatua waziri huyo. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imewasilishwa na Roncliffe Odit akiwa Nairobi. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika nchini Kenya kupitia Pamoja FM, nchini Tanzania ni Radio Free Africa, Uganda yategea sikio kupitia Radio Lira, na nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano Beni. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Hii leo uko nami Martha Saranga nikiwa Nairobi na mwenzangu Sammy Awami akiwa studio zetu Dar es Salaam. Sami, habari za Sabasaba?
Sabasaba ni njema, watu wengi wamekwenda kuangalia vitu huko.
Karibu sana.
Asante. Tuanzie nchini Kenya ambapo polisi nchini humo wamefunga barabara kadhaa za jiji la Nairobi kuzuia waandamanaji kufika katikati mwa jiji hilo. Maandamano yalipangwa kote nchini humo kuadhimisha kumbukumbu ya maandamano ya kuunga mkono demokrasia yaliyofanyika mwaka 1990. Barabara nyingi katikati mwa Nairobi zimefungwa kwa waya na kuwepo kwa polisi kila mahali. Miji mingi kote nchini Kenya imesalia bila watu kwa kuhofia ghasia wakati wa maandamano. Hisia hasi dhidi ya serikali zimeongezeka katika miezi ya hivi karibuni, huku vijana haswa wakikatishwa tamaa na utendaji wa serikali ya Rais William Ruto na ukatili wa polisi. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Machafuko yameshuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini Kenya hii leo, huku maelfu ya watu wakijitokeza barabarani kuandamana. Ghasia ziliibuka katika barabara kuu ya kutoka Nairobi kuelekea Tanzania mjini Kitengela baada ya waandamanaji kukabiliana vikali na maafisa wa polisi. Waandamanaji hao, wengi wao ambao ni vijana, waliwasha moto barabarani na kutumia mawe na magurudumu kufunga barabara hiyo kuu. Polisi walilazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya. Katika miji kadhaa, polisi walizuia watu kufika katikati ya miji ili kuzuia uvunjifu wa amani wakati wa maandamano hayo ya Sabasaba.
Wenye walikuwa waingia hawajaweza kuingia because mimi nilikuwa karibu na town, nikaambiwa niingie. Nilikuwa nafaa kuingia by 6 am. Ni sawa wanajaribu kuzuia watu kuharibu duka, but si kila mtu ni mwizi. Wengine wetu we are just trying to earn an honest living.
Mjini Nairobi, barabara zote za kuelekea Ikulu zilifungwa huku polisi wakiwaruhusu watu wachache sana kuingia mjini. Wafanyabiashara wengi walifunga maduka yao kwa hofu ya wizi, huku wengine nao wakiungana kulinda mali yao. Hawa ni baadhi ya wafanyabiashara katika soko kuu la Gikomba mjini Nairobi.
Tumefika mahali tumeinua the rights ya criminal gangs, eti kuwa tunatetea watu ambao wanakuja kuharibu duka zetu, kuharibu mali zetu, kuvuruga amani yetu tufanye kazi, na tunawatetea tu. Na tukiangalia kuna wengi sana wetu wameumia over the last few days, na hatutaki kuwa na janga kama hilo linatupata. Kwa hivyo tunasisitiza sisi wenyewe tumefanya community policing. Ukiangalia vile kuko ni kama tumeweza kuweka amani to a very good extent, na tunaomba sana watu wetu ambao wanataka kufanya maandamano ama wanataka kufanya whatever other agitations wako nayo, wajue there's a civil way of doing it, na tukue watu wa kuwa civil, watu ambao wanajua sheria ni nini. What we have done as a people ni kujipanga tu kuzuia wale opportunist.
Tofauti ya hii na zile zingine, hii iko na utofauti yake. Hatujawahi funga duka kama vile zimefungwa leo, lakini kwa sababu ya last Wednesday vile tuliona sasa hii si maandamano peke yake. Kuna wezi ambao wanafuata wale wanaandamana, wanakuja kufuja duka za watu. Kwa hivyo ndio tulijipanga kama business community pamoja na polisi ndio tuzuie duka kufujwa.
Mjini Mombasa, wakazi wa mji huo walilalamikia hatua ya polisi ya kuwazuia kuandamana licha ya wao kudumisha amani.
Leo tuko hapa kama vijana wa Mombasa. Tumekuwa tukifanya hivi miaka iliyopita, tumekuwa tukicommemorate Sabasaba, lakini leo tumeghadhabishwa na msimamo wa serikali kwa sababu tumeweza kuona sheria inakuwa violated na wale ambao tuliweza kuweka kwa ofisi walinde katiba, na leo imedhihirika wazi ya kwamba hawawezi kulinda na kutekeleza katiba. Iwezi kuwa wananchi ambao hawajajihami na silaha yoyote wanaandamwa kila mahali ambapo wanaenda.
Katika maeneo mengine, shughuli ziliendelea kama kawaida, huku wakazi wa maeneo hayo wakiwa na hisia tofauti.
Serikali ndio wanaweka moto hii demonstration yenye inaendelea Kenya, sababu kama wangepatia nafasi hao watu wafanye vile walikuwa wanataka kufanya, hatungekuwa na vita ama destruction ya biashara, watu kukufa.
Siku ya Sabasaba mimi naona watu wengi hawaelewi Sabasaba ni nini. Juu haikuwa nafaa watu waende maandamano, kwa sababu siku ya Sabasaba ni siku ya demokrasi.
Nasema hii siku ya leo imekuwa salama, huku kumetulia, huku Bomet, kazi mdogo mdogo, lakini maandamano tunafaa kutulia saa hii, tu focus kwa kazi yenye inaweza tusaidia.
Mjini Eldoret, polisi wamewakamata vijana 35 ambao walikuwa wamefunga barabara kuu ya kuelekea mji wa mpakani wa Malaba. Kamanda wa polisi mjini Eldoret, Benjamin Mwathi, amesema kuwa vijana hao walikuwa wamefunga barabara hiyo kuu katika eneo la Huruma na kuzuia magari kupita kabla ya kutawanywa na maafisa wa polisi. Wakati huo huo, idara ya polisi nchini Kenya imeelezea wasiwasi wake kuhusiana na idadi kubwa ya raia wa kigeni wanaoshiriki katika maandamano nchini. Kwenye taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari, msemaji wa polisi nchini Kenya, Muchiri Nyaga, amesema kuwa idara hiyo inashirikiana na Wizara ya Uhamiaji ili kuwasaka raia wa kigeni wanaofanya kazi nchini Kenya bila idhini na wale ambao wanajihusisha na masuala ya siasa za ndani. Taarifa hiyo imesema kuwa raia 26 wa Burundi wamekamatwa wakishiriki kwenye maandamano. Raia 12 wa Kongo pia wamekamatwa wakijihusisha na maandamano. 18 wa Rwanda, 7 wa Uganda pia walikamatwa. Wengine ni kutoka mataifa ya Somalia, raia 17, raia 9 wa Nigeria, 19 kutoka taifa la Sudan Kusini na raia watatu wa Yemen na wengine 11 wasiokuwa na uraia wa nchi yoyote.
DW.
Robert Kiptoo, BBC, Nairobi.
Tukiendelea kusalia nchini Kenya ni kwamba genge lililokuwa na silaha lilishambulia makao makuu ya Tume ya Haki za Binadamu siku ya Jumapili ilipokuwa ikiandaa mkutano na waandishi wa habari uliolenga kukomeshwa kwa ghasia za serikali. Haya yamejiri katika mkesha wa kile kinachojulikana kama siku ya Sabasaba inayoadhimishwa leo, wakati wa Kenya wakiadhimisha maandamano ya kuunga mkono demokrasia kuanzia miaka 1990. Tukio hilo lilitokea chini ya wiki mbili baada ya maandamano makubwa ya kupinga ukatili wa polisi ambapo watu 19 waliuawa mnamo Juni 25. Tukio la hivi karibuni la Jumapili lilisababisha shutuma mpya kwamba magenge yenye silaha yamekodishwa ili kuwatisha waandamanaji, jambo ambalo serikali imekanusha. Nimezungumza na Ernest Cornell, msemaji wa Tume ya Haki za Binadamu ya Kenya, ambaye alikuwepo wakati wa mkasa.
Jana saa 8:09 mchana, vijana ambao walikuwa wamejihami kwa rungu na mawe waliwasili kwenye ofisi zetu hapa Nairobi na kudistract ile press conference ambayo wanawake walikuwa wanajiandaa kuifanya. Wanawake wale walikuwa wamejikusanya ili kuambia serikali isiwapoteze, kuwaua ama kuwashika kiholela watoto wao wakati ambapo wanaenda maandamano. Vijana hawa walikuwa takriban 25 kwa jumla, na waliwasili kwa pikipiki. Walikuwa na vurugu kabisa na waliweza kumuumiza mmoja wetu ambaye alikuwa hapo kwenye ofisi na kuiba mali ikiwemo laptop na simu ya waandishi. Pia waliweza kuiba spika ambayo ilikuwa imewekwa hapo nje kutumika kwenye hafla hiyo ya press conference.
Kama shirika, mnadhani tukio hili lina uhusiano wowote na maandamano yanayoendelea?
Kabisa, tunaamini kuwa matukio ya jana yanahusiana na kazi yetu ambayo tumekuwa tukisema lazima polisi na serikali iheshimu haki za kibinadamu za kufanya maandamano, na si maandamano ya leo peke yake ya Sabasaba, ni hata yale maandamano yaliyopita ya June 25 na mengineyo. Na pia tunahisi pia hii ni escalation ya kututishia. Serikali inataka kututishia ili tusiweze kufanya kazi yetu, lakini tushatoa statement tukasema kuwa chochote serikali watafanya hata tutishia sisi kutetea haki za kibinadamu na kusisitiza lazima haki za watu kuandamana ilindwe.
Kwa nini hasa unawaza kwamba ni serikali ndio inawatishia na walilenga nini hasa katika ofisi yenu?
Serikali ndio inatutishia na ni serikali ilituma hao vijana kuleta vurugu, kwa sababu hapo nyuma yao tumeona vijana ambao wanaleta vurugu waki operate hand in hand na polisi, wakati wanavunja maduka za watu, wanapiga watu na polisi hawachukui hatua yoyote. Hii imekuwa trend, ilianza mwaka uliopita, imefanyika mwaka huu na imekuja hata kufanyika kwetu, na unaona serikali hakuna hatua yoyote inachukua. Wakati walipokuwa wakivamia ofisi za KHRC, tuliweza kupiga ripoti kwa polisi ili walete backup, lakini polisi hawakukuja. So hizi ni mojawapo thibitisho thabiti kuwa hawa walikuwa wanafanya kazi at the behest ya serikali. Lengo lao kuu ilikuwa ni kusimamisha hiyo hotuba ya wanawake ya wamama kutokufanyika. Kwa wanapiga makelele wakisema hakuna press conference hapa, hakuna maandamano, kila mtu atoke, na tutatoka kama wanawake wote wametoka. Wanawake wote walipotoka nao pia wakatoka wakaenda, lakini hii haikutufanya tukose kuendelea na press conference. Tuliweza kujikusanya baadaye na wanawake hawa Hutubia waandishi wa habari.
Maafisa wa polisi wamesema lolote kuhusiana na tukio hili?
Maafisa tuliripoti kitendo hichi katika police station ya Muthangari, lakini OCS alisema hiyo mambo inakuwa inashughulikiwa na DCI. Hakuonyesha agency yoyote ya kuchunguza hii maneno. Hakutuma hata maofisa kukuja pale kwa ofisi kuangalia ile tukio lililotokea hapo, vyenye vitu ziliharibiwa. Hakufanya any sort of investigation.
Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na matukio ya waandamanaji ama watu wasiojulikana kupora mali wakati wa maandamano, hata kulenga ofisi za biashara za watu. Kama shirika, msimamo wenu ni upi?
Sheria inasema polisi wanafaa kulinda mali, na cha kwanza ni kulinda uhai wa binadamu na kulinda property. Wakati haya visa zafanyika yakivamia haya maduka na hata CCTV kamera zikitolewa kuweza kuonyesha ni kina nani walifanya vitendo kama hivi, licha ya kuwa na CCTV kamera, licha ya kukuwa na thibitisho kamili ya kuwa wahusika ni nani, tumeona serikali na polisi hawajachukua hatua yoyote kufuata hawa watu na kuwashika na kuwafungulia mashtaka.
Hadi sasa kumekuwa na malalamiko kuwa polisi wamewazuia watu katika maeneo ya miji, katika maeneo mbalimbali. Hii inatoa taswira gani katika rekodi ya haki za binadamu nchini Kenya?
Kwanza ni jambo la kusikitisha, maanake sheria inasema kuna haki ya ku movement. Ile ambayo serikali imefanya leo imecurtail hii freedom. Kwa nini? Ni kwa sababu serikali inaogopa wakati wananchi wanakusanya na kuandamana kwa lolote lile.
Ni Ernest Cornell, msemaji wa Tume ya Haki za Kibinadamu ya nchini Kenya.